Dada wa msanii Diamond Platnumz amekuja kuandika ujumbe mzito kuelekea kwa Watanzania, ujumbe fulani hivi ambao ni mfupi lakini umebeba message juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hali ya wasanii wa Tanzania, kwa kile ambacho amekuwa kikiona kinachoendelea sasa hivi. Tunafahamu sasa hivi wasanii wengi sana wamekosa support katika kipindi kama hiki. Tulikuwa tunategemea kwamba wasanii walikuwa wanatakiwa kupiga shows na vitu kama hivyo, lakini mwaka huu imekuwa tofauti kabisa kutokana na ile hali ambayo inaendelea. Ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz umeweza kuwashtua watu wengi zaidi, lakini pia ni message ya kile ambacho Esma ameweza kuandika hapa inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba kweli wasanii wanapitia hali mbaya. Nitakusomea huu ujumbe hapa, alafu wewe utakuja kuniachia maoni yako. Ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Snapchat, alafu akaandika hapa. Sasa sijui kama amemuinclude Diamond Platnumz humu ndani, lakini kwa sababu naye ni miongoni mwa wasanii wa Tanzania, alafu pia ni icon ya muziki wa Bongo Flava, basi bila shaka hata yeye mwenyewe pia atakuwepo kwenye hii listi. Kabla sijakusomea huu ujumbe ambao Esma ameweza kuandika hapa, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa kwamba ili kupata updates katika video zinazofuata hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Gabi Official, presenter wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote kuhusiana na kile ambacho kina happen kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia mastaa wako wote ambao wewe umekuwa ukiwakubali ama ma celebrity ambao wewe umekuwa ukiwafuatilia. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba hali sasa hivi kwa wasanii ni kitu ambacho of course kinadhihirisha wazi kwamba sio nzuri. Wasanii mpaka sasa hivi wanajiuliza kwamba hivi hawa ndo wale wa Tanzania ambao tulikuwa tunawafahamu au vipi? Wengi walitegemea kwamba pengine baada ya muda mfupi mambo yangebadilika, lakini kadri muda unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Sasa kutokana na hii situation ambayo inazidi kuendelea mpaka sasa hivi, ambayo moja kwa moja inaashiria alarm ya hatari kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu huenda mambo yakaenda kubadilika. Esma amekuja kutoa ujumbe ama kupeleka kama vile ombi kwa Tanzania na kueleza hali halisi ambayo wasanii wanaipitia sasa hivi huko mtaani. Sasa tunafahamu yeye ni dada yake na msanii Diamond Platnumz, kwa hiyo huenda akawa na experience kuiona hii hali kutokana na kaka yake kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanachukiwa ama hawapewi support na Watanzania kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa ujumbe ambao ameweza kuandika Esma Platnumz amesema hivi: leo naomba niongee na ndugu zangu wa Tanzania. Ukweli ni kwamba tunajionea mengi kwa wasanii wetu kwa sasa. Itoshe tu kusema hali ni mbaya. Please, okoeni kaka zetu. Hali mbaya wapendwa. Wasameheni kabla hawajawa ombaomba. Imagine, ni kauli ambayo ukiisoma vizuri na ukakaa ukatulia, unaona kwamba huenda kuna kitu ambacho ameweza kukiona kwamba hali sio shwari kabisa. So mpaka kufikia hatua ya kuandika ujumbe kama huu ni kama vile tayari ameshaona kabisa kwamba kuna alama ya hatari ambayo inagonga, na pengine kuna wengine huenda wameshafikia hatua ya kwamba mambo yamefika kooni. Kwa hiyo hakuna namna tena zaidi ya pengine kujaribu kuwa please wa Tanzania waweze kulegeza mioyo yao na waweze kuwasaidia Tanzania. Lakini swali ni moja tu kwamba katika situation ambayo iliyopo sasa hivi kwa Watanzania wengi walioko na machungu katika mioyo yao, inawezekana vipi akaweza kusofteni moyo wake na kuanza kuweza kumsupport msanii? Nadhani kabisa hapa ugumu bado upo mkubwa zaidi wa Watanzania kuweza kubadili mioyo yao na kuweza kurudi katika mstari wa kuwasupport wasanii kama kawaida. Sasa maoni yako ni yapi? Una lipi la kumjibu Esma Platnumz katika huu ujumbe ambao yeye ameweza kuandika na kuwaomba Watanzania kwamba turudishe mioyo yetu kwa support wasanii? Unadhani alikuwa sahihi kusema hiki au unadhani kwamba anazidi kuwapa hasira zaidi wananchi ambao hawakutaka kusikia kabisa masuala ya wasanii wa Bongo Tanzania? Tuambie kwenye comment section nini maoni yako hapo chini ya hii video. Lakini kama kawaida, muda wangu wa maana kabisa, naomba nikukumbushe usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo like video, dondosha comment yako hapo chini, ndio komentisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.